Basi kila mmoja nadhani alisikia kuwa COSOTA waliagiza wasanii waweze kwenda kujisajili katika kile chama ambacho kilipewa hati miliki ya kusimamia haki za wasanii na tasnia ya burudani kwa ujumla. Tuko tunaongelea Bongo Movie, Bongo Flava, nyimbo za gospel pamoja na vitu vingine kama hivyo, kazi zote za sanaa, vikundi, wasanii mbalimbali walipaswa kwenda kujisajili ili pia katika masuala ya hati miliki kulinda haki za wasanii, basi COSOTA waweze kuhusika nao. Lakini COSOTA iliendelea kudili na wale waliojisajili peke yake. Basi ndani ya siku moja iliyopita, siku moja, siku mbili, nadhani tuliona ugawaji wa mirabaa. Kumbuka tu COSOTA waliagiza sehemu zote zenye burudani ambazo mziki unatumika, lazima pia waweze kuchangia. Mziki unatumika, movies zinatumika, kazi zote za sanaa zinatumika, ikiwa ni katika kumbi za starehe, mabaa, sehemu za starehe, sehemu yoyote ile, hata pia katika magari, katika maduka, sehemu za biashara, basi walipaswa kuchangia zile nyimbo wanazotumia, watoe pasenti fulani. Lakini COSOTA waligawa mirabaa kwa wale wasanii ambao waliweza kuhudhuria, na msanii ambaye aliibuka kidedea kwa kupokea kitita kirefu ni King Kiba, ambaye pia alipewa milioni 7 na laki nadhani na kwenye laki 8. Lakini pia kumbuka tu Harmonize hatujamuona kwenye mirabaa, lakini pia Ibra tumemuona, Ibra alijisajili COSOTA, kwa hiyo naye alipewa pia milioni 4. Lakini pia kumbuka tu kuwa kwaya ya Cecilia mkoani Arusha ndio imeibuka kidedea kwa kupewa milioni 8. Ni moja ya wasanii ambao walipokea kitita kirefu sana upande wa mirabaa na kuizidi hata Bongo Flava ambayo iliongozwa na King Kiba kwa kupewa milioni 7. Lakini pia wasanii wa WCB hawajaweza kuonekana katika migawaji ya mirabaa COSOTA, ni kwa sababu hawakujisajili katika COSOTA. Kwa hiyo hii time nichukue pia kuongea na wasanii kuwa inatakiwa mkajisajili. Kumbuka tu hiki ndicho chama chenye hati miliki ya kupigania haki zenu pia. Kwa hiyo ili tuweze kupiga ile miraba inabidi masela machizi mwende mkajisajili wapi? COSOTA. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV, karibu sana kusubscribe, pia bonyeza kengele.